Vijana wangu, watendaji wenzangu, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, amani na utulivu unaendelea kutawala sihaba machomane hapo mpaka saa 6, saa 7 watu wanajinunulia chipsi, yote ni faraja, au sio? Kwa hiyo tuendelezeni amani hii iliyopo. Kupitia nyie sasa, niwaombe kila mmoja kwenye hizi siku chache zilizobakia, tutumieni muda wetu mkubwa kuwahamasisha vijana juu ya suala zima la kudumisha amani ya nchi yetu. Waombe watendaji wenzangu, tushirikiane kwa pamoja kutoa elimu ya kudumisha amani kwenye maeneo yetu. Na mimi fursa hii kama mkuu wa wilaya nimeitoa. We ukiona vikundi vya vijana pita, ongea. Umesikia kaka wa mkoa? Mmoja hapa ana jukumu la kuhakikisha anatoa elimu juu ya kulinda amani ya nchi yetu. Dr. Mwinyi oye! Yetu ya kupiga kura ni tarehe 29. Akisharudi kupiga kura tu aende mapema tu, akisharudi kupiga kura arudi nyumbani akaendelee na harakati zake, au sivyo? Mambo mengine yatakuja baadaye. Dr. Mwinyi katufanyia makubwa mno. Cha kumlipa sisi ni ihsani, na ihsani ni nini? Ni kumpa kura zote za ndio. Lakini pia kwa Mama Samia, sisi wanawake tunasema kwamba Mama Samia, Tanzania hii ndio kwa mara ya kwanza tunamsimamisha rais mwanamke. Niwaombe akina baba, hasa akina baba wa Pemba, tummiminieni kura za ndio Dr. Samia Suluhu Hassan, asije akakosa hata hii kura moja. Kama mkuu wa wilaya nimejipanga kuzifikia shehia zote 32, kuwafikia akina mama na kuwapa elimu juu ya suala zima la kulinda amani. Kwa hiyo niombe kwa pamoja tushirikiane kuhakikisha tunaidumisha amani ya nchi yetu.